Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda tangu tumeanza kusikia tetesi za RAYVANNY kuondoka WCB, huku wengi wakishindwa kuthibitisha taarifa hizo, japo uhalisia unazidi kuonekana kulingana na namna mazingira yalivyo kwa sasa, namna ambavyo maisha yalivyobadilika pale WCB, namna ambavyo RAYVANNY amekuwa akiishi maisha yake na namna ambavyo ameendelea kufanya shughuli zake tofauti na nje kabisa ya WCB. Siku za hivi karibuni RAYVANNY amekuwa busy sana na projects zake binafsi, tofauti na matarajio ya watu walio wengi sana. Wengi tulitarajia kuona akiwa busy na Wasafi, lakini katika hiki kipindi cha hivi karibuni amekuwa busy sana na ishu binafsi. Hii inakuja kutupa tafsiri ya kwamba huenda yanayozungumzwa, yale yanayozungumziwa kuhusiana na maisha ya bwana RAYVANNY kuondoka ama maisha ya nje ya WCB yanaweza kawa na ukweli ndani yake kutokana na namna ambavyo maisha yakiendelea. Lakini pia managers wa WCB, Mkubwa Fella pamoja na Sallam SK nao walizungumzia kuhusiana na kuondoka kwa msanii pale WCB. Sasa siku za hivi karibuni kuna takwimu na orodha ya baadhi ya rekodi ambazo zimezidi kumchanganya bosi wa RAYVANNY. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ameonekana kuwa na kushangazwa kwa kiwango kikubwa sana juu ya baadhi ya rekodi ambazo mwanamuziki wake, hapa tukimzungumzia RAYVANNY, amezidi kuzipiga. Ni takwimu ambazo kiuhalisia kila msanii anatamani kuwa nazo, na hii imekuja kuleta changamoto kubwa sana kwa upande wa WCB kwa sababu RAYVANNY ndiye pekee anayeonekana kuwa na rekodi hizi na huenda ikawa na vitu tofauti. Lakini si RAYVANNY peke yake, bali pia baadhi ya watu wamekuja kushindilia na kuweka msumali juu ya hiki ambacho RAYVANNY anakifanya. Kwanza kabisa kuna mtu kama S2Kizzy ambaye tunajua huyu ni producer wa muziki wa kizazi kipya, lakini yuko jirani sana na Diamond Platnumz na ametengeneza nyimbo nyingi kubwa za pale WCB licha ya kuwa na studio zake za Pluto, lakini bado amekuwa miongoni mwa producers wa Wasafi. Tukiachana na Official Lizer ambaye tunajua Lizer Classic yeye tayari inajulikana ni producer wa WCB. S2Kizzy ni mtu ambaye ni producer ambaye wanafanya naye kazi kama partner tu, na kama producer ambaye kama producer wengine ambao wanaweza kufanya nao muziki, ila Lizer ni official WCB music producer, na ndio maana kuna nyimbo ambazo anazifanya S2Kizzy, lakini mixing na mastering huwa anazifanya Bwana Lizer. Sasa mtayarishaji wa muziki anayemiliki studio zake za Pluto Republic, S2Kizzy maarufu kama Zombie, ametaja wimbo wa Tetema wa RAYVANNY kama wimbo mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki na katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya katika ukanda huo. Wimbo ambao umetoka miaka miwili iliyopita umefanikiwa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 65 katika mtandao wa YouTube, huku akiwa na remix zaidi ya mbili, ambapo ni moja kati ya zile ambazo mojawapo alifanya na mwanamuziki Maluma kutoka Colombia na kufanikiwa kushika charts za juu katika mataifa mbalimbali duniani. Sasa usemi wa S2Kizzy umekuja kuzidi kumchanganya zaidi bwana Simba Diamond Platnumz kwamba huenda Tetema ikampa kiburi zaidi RAYVANNY. Kwa mfano alichokiandika S2Kizzy, aliweka hashtag Tetema, anasema is still the biggest song ever happen in East Africa, especially globally penetration, akimaanisha kwamba wimbo wa Tetema ni wimbo pekee wenye nguvu zaidi na mkubwa zaidi kwa Afrika Mashariki, hasa tukizungumzia namna ambavyo umepenya katika takwimu za kidunia. Sasa RAYVANNY mwenyewe naye akaandika kwamba sikuwahi kuwaza kabisa kama nitakuja kufika hapa nilipo. Thanks God, number one on Billboard. Sasa hii imekuja mara baada ya msanii RAYVANNY kufikisha kwa ngoma ya Tetema ambayo kwa namna moja ama nyingine imezidi kufanya maajabu makubwa sana kushika namba 1 katika chart za Billboard ambazo ni Latin America. So miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia wengi hawakuvitarajia, hata yeye mwenyewe Rayvanny ametamka na aliandika hivyo kabisa kwamba hakutarajia kama ingeweza kufikisha streams za namna hiyo. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utakuja kuona kitu ambacho amekiandika. Rayvanny amesema Chui is number 1 on Billboard Mexico, na Mama Tetema Chui Rayvanny featuring King Papi Juancho Maluma, my brother S2 Keys came take a look. Of course ni rekodi ambayo ameiweka hapa inaonyesha Billboard Mexico Airplay number 1 ni Tetema ambayo Rayvanny ni hii remix ambayo Maluma amemshirikisha Rayvanny, lakini main source ama tuseme chanzo kikubwa cha hii ngoma ni Rayvanny ambaye yeye ndiye aliifanya kwa mauzui ya hiyo hiyo Tetema. Maluma alivyofanya remix akaiita Mama Tetema. So ukiangalia miongoni mwa vitu ambavyo Rayvanny anajivunia ni ukubwa wa huu wimbo. Of course wimbo umeenda sana sana sana, na yeye mwenyewe ameshare katika Insta story yake vitu vingi sana, lakini pia ameonyesha muonekano wake mpya kabisa Rayvanny na kuonyesha dhahiri kwamba nguvu kubwa ameiwekeza Next Level Music kuliko hata WCB. Sasa hiki kitu kimezidi kumpagawisha sana bosi wake Diamond Platnumz, huku pia Big Family Next Level Music na akiweka tag kabisa namna ulinzi ulivyo, watu walivyokuwa kibao nje ya Next Level Music. Na kweli ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, vitu ambavyo anavishare basi ni vile vinavyomuhusu kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia I Miss You, I Miss You ndo ngoma ambayo inazidi kushewa sana na Rayvanny, huku ikifikisha zaidi ya streams milioni 1 na viewers milioni 1 ndani ya katika ukurasa wa YouTube. Hiki kitu ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Rayvanny, viewers milioni 1 sio kitu kidogo na ni kitu kikubwa. Lakini Rayvanny ni mtu wa tayari ni mtu wa rekodi. Ukiangalia wiki moja tu, siku chache baada ya kuachiwa huo wimbo wa I Miss You, ikawa ni number 1 song katika mtandao wa Apple Music. Yes, I Miss You ambayo amemshirikisha Zuchu, lakini pia ikawa ni ngoma ambayo imetizamwa zaidi na kuwa browsed zaidi katika mitandao tofauti tofauti. Ni vitu ambacho alikifurahia bwana Rayvanny na kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Apple Music ikawa namba 1, lakini kuna mtandao unaitwa East Africa Wave, Apple Music bado I Miss You ni namba 1 katika mazingira tofauti tofauti ambayo yameonekana. So hii ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kwa upande wake hivi karibuni, lakini pia Rayvanny mwenyewe katika mtandao wa Boomplay amefikisha takwimu ama orodha ya streams zaidi ya milioni 80 peke yake katika mtandao wa Boomplay. So bado utaona ni rekodi ambazo zinazidi kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Rayvanny, lakini pia amezidi kufanya poa sana. Rara pia ni miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya vizuri na ilienda mbali zaidi kwa upande wa bwana Rayvanny. So hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba huyu kijana bwana ameamua kujibrand na kusimama rasmi katika kukuza na kuendeleza muziki wake mwenyewe, hususan katika kipindi hiki ambacho yeye pia anasimama kama bosi wa record label kubwa tu Next Level Music, ambayo kwa namna moja ama nyingine tunatarajia kuiona ikifika mbali zaidi. Rayvanny anazidi kumchanganya bosi. Nini kinaendelea na nini kimetokea? Je, ni kweli ataendelea kuwa nje ya Wasafi au atabaki kuwa ni mtu wa Wasafi daima? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.